Sisi tulifahamu kama Simba kwamba mechi ingekuwa ngumu sana hii leo. Tunawafahamu Coast hasa kwenye mechi kama hizi za mtoano wanakuwa bora na wanakuwa vizuri kweli kweli, na hii leo walikuwa vizuri kweli kweli. Umeona namna ambavyo wamecheza kwa nidhamu kubwa. Ungetegemea baada ya kufunga goli la kwanza pengine wangefunguka zaidi kuja kutafuta bao, lakini wakaendelea na utaratibu wao ule ule wa kushambulia kwa kushtukiza na wengi wakikaa nyuma mpira kwa maana wakidefend zaidi. Kwa hiyo ubora wa Coast hii leo ndio ambao umeamua hii mechi kwa ushindi wa goli 1-0. Kama wangekuwa wako wazi, basi hii leo kwa ubora wa timu yetu, kwa kikosi ambacho amepanga Mwalimu Juma Mgunda, tulikuwa na mtia nyingi sana hii leo.
Leo tumemshuhudia Cesar Lobi Manzoki na wanasimba wamefurahi kweli kweli. Labda semaji, unaweza ukatoa taarifa kidogo sana mchezaji.
Cesar Lobi Manzoki amekuja kuwasalimia wanasimba. Cesar Lobi Manzoki ni mnyama mwenzetu, ni Msimbazi mwenzetu, ni mwekundu mwenzetu. Kwa hiyo akipata muda kama huu wa vacation anakuja kuwasalimia wanasimba. Kwa hiyo amekuja kutusalimia wanasimba, nasi tumefurahi kumuona Cesar Lobi mnyama Manzoki.
Hebu fafanua hapo semaji, ni mnyama mwenzenu kinamna gani, kama walivyo mashabiki wengine au kuna chochote kinaendelea hapo?
Ni mnyama kwa maana ya kwamba Sinza roho yake iko Simba Sports Club. Anapenda kuitumikia Simba Sports Club. Ndoto yake na ndoto ya vijana wengi wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara ni siku moja kuja kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Cesar ni mnyama mwenzetu kama ambavyo walivyo wachezaji wengi wa Afrika Mashariki hii ni wanyama wenzetu kwa sababu wanatamani kuja kuitumikia Simba siku moja. Kwa hiyo ni mnyama kwa maana ya kwamba anaipenda Simba na tunaamini siku moja ndoto yake itatimia.
Nini kinakwamisha ujio wa Cesar Lobi Manzoki? Ni mara ya pili kwenye madirisha mawili tofauti. Wanasimba wanatamani kumuona ndani ya kikosi, lakini taarifa zinaeleza kwamba na ninyi mnafanya hiyo kuwa kumapproach, lakini bado haonekani. Tayari dirisha dogo limeisha. Kipi kinasababu kinakwamisha yeye kujiunga na Simba?
Ya, mchakato wa awali ulikwamisha na timu yake ya mwanzo ya Vipers walikuwa wagumu wagumu kumwachia na walikuwa hawatoi taarifa iliyokuwa rasmi. Mwenyewe mchezaji anasema mkataba wake unakaribia kuisha, wenyewe wanasema mkataba bado miaka miwili. Kwa hiyo tukaona tusiingie kwenye hii dispute, lakini baadaye akaelekea zake Uchina. Kwenye dirisha hili dogo la usajili hatukuwa kwenye mipango yetu, tukaamua kudeal na Baleke tukampata. Kwa hiyo tusubiri, pengine dirisha kubwa mambo yatakuwa mengine mapya.
Sasa
Ahmed, safari ipoje kulitetea taji hili ambalo msimu uliopita mlilikosa?
Ya, malengo yetu ndo kama haya. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, tukafuzu kwenda hatua inayofuata, tukacheza na Coast na kwenyewe tumefuzu, tunasubiri kuona mpinzani wetu mwingine watatu. Malengo yetu kama Simba ni kuchukua ubingwa huu. Tumeukosa ubingwa huu msimu uliopita, msimu huu focus yetu namba moja ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa huu. Hatuko tayari kuona inapita miaka miwili pasina kuchukua kombe ambalo linachezwa katika ligi ya ndani peke yake. Kwa hiyo sisi kama Simba focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii maana yake ni kwamba yeyote ambaye anakuja mbele yetu ni halali yetu. Tayari tumemnyoa Coast, anayekuja mwingine tampitishia wembe. Huu mziki ni mpaka finali na hatimaye ubingwa insha Allah.
Ahmed, kwa makadirio kikosi cha Simba kina takribani makocha 6. Unahisi Simba inaweza timu moja ikaenda kuwasumbua katika michuano yote ile?
Na bado tuna mpango wa kuongeza makocha hadi wafike 10. Na niseme tu kwamba kwa ubora wa makocha wetu ambao tuko nao, tunaamini huko mbele hakuna ambaye anakwenda. Na hawa makocha sisi tunawaleta, tunaboresha timu yetu sio kwa sababu ya kushindana humu ndani. Tunaboresha timu yetu kwa sababu huko mbele tuna Horoya, huko mbele tuna Raja, tuna Vipers. Kwa hiyo tunatengeneza technical staff iliyokuwa bora kwa ajili ya vita huko mbele.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa, lakini pia ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hili la leo tumelimaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema muhimu kufuzu na tumefuzu. Ungetegemea kuona wachezaji wetu wa Simba wanacheza kwa nguvu, wanapush, wanasukuma na kila kitu, lakini target kwenye hii michuano ya knockout ni kufuzu. Kwa hiyo unahakikisha unafuzu kwa maana unapata goli lako, baada hapo unaanza kureserve nguvu. Huko mbele tunakoelekea ni pakubwa na ni pagumu zaidi. Kwa hiyo baada ya kupata goli moja tukaanza kurelax, wachezaji wakaanza kuenjoy Goli, wasijichoshe sana, na kama haitoshi tumeshamaliza hili. Kituo kinachofuata ni tarehe 3 dhidi ya Singida Big Stars. Mimi ni waaliki wana Simba, namna ambavyo wamekuja wengi hii leo, tukutane tarehe 3. Tuna kisasi kizito kweli kweli na Singida Big Stars hapa hapa nyumbani kwa Mkapa, hatutamwacha mtu salama.
Kama msemaji wa klabu ya Simba, kesho mna mkutano mkuu wa timu lakini pia mna uchaguzi mkuu. Una nini la kuambia wanachama wa klabu ya Simba?
Wanachama wa Simba, tukutane uwanja ukumbi wa Mwalimu Nyerere, twende tukatimize haki yetu.
Ya Coastal Union anapata ushindi wa bao 1-0 hapa. Unazungumzaje mechi ambayo umeitazama leo ya mtani wako?
Kikubwa ni kwamba moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana ni mechi ya leo. Simba amecheza na pia Coastal Union wamecheza. Kwa mpira ulikuwa ni 50-50, lakini katika eneo ambalo limeamua mchezo huu wa leo ni eneo la kiungo. Kwa hiyo niweze kusema tu pole kwa Coastal Union kwa sababu walikuwa wanaipush sana Simba, lakini kwenye nafasi ya mwisho ya umaliziaji walikuwa tu ni zile nafasi wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa Simba, wamecheza mpira mzuri, wamepush, hatimaye Coastal wamekubali basi. Kwa ndo mpira wameenda hatua inayofuata. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo sina cha kuongea, lakini wao wenyewe Simba Sports Club wameshinda, lakini furaha hawana.
Kwa nini furaha hawana?
Wewe mwenyewe nadhani umeona baada ya kuingia Kibu Denis pale, unajua ni mmoja kati ya wachezaji ambao mimi nawakubali sana, lakini the way ambavyo kocha wa Simba anamkubali pia yule mchezaji, lakini mwisho wa siku ni kwamba kila yani nafasi anazokuwa anapewa anakuwa anamwangusha tu yule kocha. Kocha msingi ni kwamba aendelee kwa sababu mimi yani sikuona kama kulikuwa kuna haja sana ya kumtoa Pape Ousmane Sakho kamuingiza Kibu Denis. Kwa sababu timu ilikuwa pale inashambulia sana na press kutafuta goli, lakini hapo tena unakuja kumuingiza Kibu Denis ambaye baadaye kila mpira ambao anakuwa anapewa mpira unakuwa unatoka, au saa nyingine sehemu ya kuscore anakuwa anashindwa kuscore. Kwa ni kwamba ukiangalia wachezaji ambao ni 11 kutoa kipa wachezaji 10, yani kama Simba walikuwa wachezaji 9, kwa sababu kwenye ule msaada ambao Kibu Denis ilibidi isaidie timu alishindwa kuisaidia timu. Yeah.
Kwa maana hiyo sasa Simba anashinda, anazidi kusogea mbele. Huoni mbeleni kuja kukutana dhidi ya mtani wako huko?
Unajua mimi kitu ambacho nakipenda zaidi ni kwamba mimi ningependa zaidi kama mwaka huu tukutane finali na Simba, sio na Coastal Union. Umeshanielewa eh? Kwa sababu nimeangalia leo vizuri sana ki tactics za mpira. Alafu pia nimeangalia Coastal Union kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuja wamecheza kwa tactic kubwa sana. Na pia wamemheshimu sana Simba. Umeona eh? Kwa kitu cha kusema mimi kwamba namuomba sana Simba mimi hata kesho, kwa sababu nimeangalia yule kiongozi yule msajili sawa dogo, ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni average players. Unajua timu kama Simba ni timu ambayo inamhitaji mchezaji anakuja kuingia moja kwa moja kwenye timu kwa ajili ya kusaidia. Na kama ukiangalia sasa hivi tunaelekea kwenye makundi ya klabu bingwa pamoja na sisi shirikisho, umeona, kwa hiyo ukasema umlete mchezaji ambaye amekaa muda mrefu hajacheza alafu ndo aje kuanza kukuonyesha sasa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni tayari too late. Kwa sababu kuna timu ambazo zinakuja kucheza dhidi ya Simba, ni timu ambazo zinakaa na wachezaji kwa miaka 3 mpaka 4 na kuendelea. Lakini ukimleta mchezaji kwenye dirisha dogo kama hivi, alafu ukategemea kwamba akupe kitu, umeshanielewa, inakuwa ni too late. Na wachezaji wazuri siku zote waga wanasajiliwa kwenye madirisha makubwa. Kipindi kama hicho ukasema umpate mchezaji mzuri. Kwa ni kwamba nimemwona ni mchezaji mzuri, lakini ni average player kwa Simba, sio aina ya mchezaji ambaye mimi nitegemea angemleta, kwa sababu kama una Kanuti, sawa, ambaye anakofa kile kitu ambacho sawa dogo anacho, kwa kuna haja gani? Mimi nadhani pale kulikuwa kuna haja ya kumsajili yule mchezaji, ila pale angemwacha Saido Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin, watu ambao wanajua kuhold, sawa, na kuna muda ambao ukitaka kuattack wana attack kama defensive, na muda ukitaka pia yani wa defense wa deserve wote. Kwa lakini kwa hiyo ni kwamba mchezo ulikuwa mzuri, umeisha salama, basi kongole kwa Simba.
Okay.
Tukutane kesho.
Watani zako ulikuwa unawasema sana baada ya kuonekana kwa muda mrefu na kuja kwa Mkapa hapa na Costa. Kwa wananchi mnasema sana, na kwaje Simba, mbona mambo kama hayako sawa? Leo wameingia na basi lao bwana. Vipi wananchi?
Unajua bwana, Simba naweza nikasema ni kama ni kikundi cha siasa. Umeshanielewa, na ndio maana leo hii wameenda wamekodi basi, wameliweka stika, wamekuja kuonyesha kesho kuna mkutano mkuu. Na vile vile wakaona wamtumie tiketi Manzoki naye aje, wataambiwa kwamba jamani huyu tumeshaongea nayo. Kwa hiyo manake ni kwamba msimu huu unaisha, unaokuja basi Manzoki anakuja. Ni siasa, siasa za mpira zipo sana. Kwa hiyo hatuwezi kushangaa kwa Simba ni kawaida yao, lakini sio kwa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa unataka useme kwamba hapa siasa imefanyika, kwamba lile basi ni basi kwa sababu ya kudanganya wanachama
Ni siasa kuelekea kesho kwenye uchaguzi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wameletewa basi lile basi wamelikodi Ratco. Wamelipiga tu sticker zile, wamekuja wameonyesha basi lipo, na huku ukiangalia upande wa pili wameleta Manzoki, wanashangilia tu Manzoki, Manzoki dirisha limefungwa. Manzoki anakuja kufanya, amekuja kwa sababu kula au kumpigia Mangungu kula. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukajiuliza na majibu ukapata kutafakari. Hichi ni kipindi ambacho Simba ni watu wazima, sio watoto wa kudanganya. Kwa hiyo nadhani hao wachezaji ambao wamewaleta na wachezaji ambao wamekuja kama Manzoki Amekuja kwa ajili ya siasa za uchaguzi wao wa kesho. Na pia vile vile ukiangalia hilo basi na basi wamelibrand tu. Kwa hiyo hakuna jipya.
Kwa hiyo unataka useme kwamba hapa kunatengenezwa mazingira ya kiongozi kupita.
Mangungu lazima aende. Mangungu lazima ashinde. Mangungu hana mpinzani.
Kwa ndio kafanya hivi yeye.
Yaani Mangungu pale Simba ni kama mwembe wa uani, unatoka tu chumbani unaangua embe, unarudi kulala unakula embe. Yeah. Kwa ndio hivyo. Asanteni sana.
Shukrani.
90 zimetamatika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba anapata tiketi ya kusonga mbele katika michuano ya Azam Sports Federation. Kwanza mchezo uliuona kwa jicho la ngapi?
Mchezo ulikuwa ni mzuri kidogo, japo mwishoni tumepata mchezaji kupata injury. Na siku zote mechi za Coast tunavyocheza na sisi inakuwa sio mechi rahisi, ni watu ambao wanatukazia sana, japo watu wanasemaga kwamba tuna undugu nao, sisi hatuna undugu na Coast. Unaona wanatukazia sana, matokeo ndo kama tulioyapata. Cha muhimu kwamba tumeweza kusonga mbele, lakini mchezo ulikuwa mgumu sana kwetu.
Lakini asilimia kubwa sana ya mashabiki wa Simba wametoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni kama vile matokeo haikuridhishwa sana. Wengi wanalalamika, nyuso zao zikiwa zimeinama chini na kuona kama vile Simba imecheza vibaya kabla siku zote ambavyo watu walivyoizoea.
Unajua wanasema unapokuwa na mke ambaye anakupikia chakula kitamu, siku akikosea unajua leo amekosea. Kwa hiyo hii ni maana halisi ya mashabiki wa Simba wanaoijua Simba yao, kwamba ikifanya vibaya wanajua hapa imefanya vibaya, ikifanya vizuri wanajua hapa wamefanya the best kwao. Unaelewa? Kwa hiyo tumecheza, hatujacheza vizuri sana, lakini muhimu na cha msingi tumepata kusonga mbele. Hilo kwetu sisi ni jambo la muhimu zaidi.
Tumemwona Cesar Lobi Manzoki, wengi wanasema kwamba amekuja kwa ajili ya uchaguzi na ikiwa dirisha la usajili limeshafungwa. Hili kwako umelipokea vipi?
Manzoki nilishawaambiaga, nafikiri nilishawaambia Manzoki ni mchezaji wa Simba na ilibidi asajiliwe dirisha hili lililopita, dirisha dogo. Lakini kutokana na utaratibu wa kiafya imeshindikanika, lakini naona viongozi wametoa opportunity kwake kwamba atacheza mechi za kimataifa tu. Unaelewa, kwa sababu tuna ruhusa ya wachezaji watano wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo Manzoki ni mmoja wao ambao ataperform mechi za kimataifa.
Unataka kuwadhihirishia mashabiki wa Simba kwamba Cesar Lobi ameshasajiliwa Simba
Ni mchezaji wa Simba mpaka umemwona leo kwenye mechi kubwa kama hii ya FA, mechi na Coast, umemwona anawasalimia mashabiki wa Simba, yuko happy, yuko conscious. Kwa hiyo believe kwamba ninachokuambia Manzoki ni mchezaji wa Simba.
na ameondoka na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Yeah, ni mchezaji wa Simba. Hauwezi ukaja kwangu afu mimi nikaukataa wewe sio ndugu yangu. Ukija kwangu mimi utakuwa ndugu yangu, utakuwa rafiki yangu. Unaona?
Nyami, wapo ambao wanakuambia kwamba kuja kwa Manzoki leo, lakini pia kuonekana kwa basi la Simba leo ni kwamba ni mikakati ya kuelekea uchaguzi ambao masaa machache yajayo na unaenda kufanyika pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Unajua binadamu tuna mchezo wa kukariri vitu. Basi aliingiliani kabisa na uchaguzi, Manzoki aingiliani kabisa na uchaguzi, ni vitu viwili tofauti. Unaelewa, labda angekuwa anagombea Mohamed Mo tungejua labda Mo ndo anafanya hizo kampeni, lakini Mo sio mgombeaji, unaelewa, wala try again, unaelewa. Kwa hiyo wanaogombea ni wajumbe pamoja na wenye viti, unaelewa. Hao kwa wao ni watu wa kutoa ushauri, lakini hawana uwezo wa kusema kwamba nitamleta fulani. Kwa hiyo hili ni swala la bodi zaidi. Kwa hiyo kumuona Manzoki kutegemea kwamba mfuko wa Simba umetema, Manzoki kakubali kuja nyumbani, kuliona basi la Simba na ile kuzihirisha kwamba basi lilikuwepo na sasa limerejea, kwa sababu basi lilikuwepo, lilikuwa gereji na sasa limerejea.
Wengi wanasema kwamba lile basi ni la timu ya wanawake.
Basi la nini bwana, kwani gereji bwana?
Hata kama wakisema kwamba ni timu ya wanawake, lakini yote ni Simba, sio eh? Yote ni Simba, sio mbaya, sio mbaya.
Kesho mnaelekea kwenye uchaguzi wa Simba 2029. Uchaguzi kwanza umeutazama vipi labda kuelekea kesho, siku ya kesho?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kesho bado hatujaifikia, lakini mpaka sasa hivi natumaini baadhi ya wagombea nimewaona, wengine nimesalimiana nao kabisa, wote wako timamu, wako vizuri. Kwa hiyo nategemea kesho kutakuwa kuna uchaguzi mzuri sana na wanasimba wote, unaelewa, Watanzania wataenda kuchagua viongozi na kuchagua watu ambao wala wanawataka ndani ya mioyo yao. Unajua kitu kizuri zaidi kwa wanasimba, tuna watu ambao kwa sasa hivi, unaelewa, mtu unashangaa, tuna mtu kama Engineer Edward ambaye anagombea nafasi ya ujumbe, unaelewa, ni mtu ambaye mwenye elimu ya hali ya juu, ni engineer, ni mtu ambaye ni professional. Kwa hiyo tuna watu ambao wenye akili zaidi na wanaenda sasa kuchukua nafasi kwenye ndani ya timu yetu na kwenda kufanya vitu vikubwa zaidi.
Umemzungumzia Engineer Edward hapo kwenye bodi ya wakurugenzi kugombea ujumbe. Kipaumbele gani labda hivi ambacho amekushawishi na wewe umeona kwako kinaweza Kampa kura yako.
Fakti kubwa ambayo mimi amenishawishi kwangu na naona kwamba ana deserve kwenye hiyo nafasi. Kitu kikubwa kupigania jinsi gani umoja wa Simba. Unaelewa, Simba tuna slogan yetu tunasema Simba nguvu moja. Nguvu moja ya Simba inaunganishwa na umoja wa viongozi, umoja wa wanachama, umoja wa wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo nimeona kwenye slogan hiyo amenishawishi zaidi kwa sababu anaenda kuweka umoja ndani ya Simba na kurudisha imani na nguvu kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba, Simba kuwa kitu kimoja.
Engineer, unaona anatosha kupata kura ambao kuelekea katika siku ya uchaguzi, kiongozi huyu akipata nafasi, unaona hicho kitu?
Wana Simba uzuri zaidi ni watu ambao wenye uelewa wa kutosha sana. Sawa eh? Wanajua kibovu, wanajua kizuri. Unaelewa eh? Kwa mtu kama Engineer Edward kwenye nafasi ambayo anaenda kugombea ni 100% wana Simba wamesha mtrust na moja kwa moja wanaenda kumpa kula za ndio na moja kwa moja anaenda kuwa kwenye bodi ya wakurugenzi.
Sisi tuwatakie uchaguzi mwema.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mbona kama umepoa?
Hapana, sijapoa kwa sababu najua tulikuwa kwenye pilika pilika za kampeni. Bahati nzuri tumekuja uwanja wa Taifa, tumefuata lile ambalo tulokusudia, tumelipata, basi nashukuru, hatuna unyonge.
Ushindi mwembamba, watu wametoka katika uwanja Benjamin, nyuso zao zikiwa zimeinamia chini. Hii inatoa tafsiri gani?
Watu ambao hawajui mpira ndio wanaweza kusema ushindi mwembamba. Hii kwa sababu mashindano ya FA Azam Federation Cup ni mashindano ya mtoano. Kwa hiyo unapokuja katika game approach, si kuangalia napata magoli mangapi, kuangalia namna ambayo unaweza kuqualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwamba niwapongeze vijana kwa maana kwamba wachezaji wetu, niwapongeze technical bench. Game plan yao kwangu mimi nilivyoangalia kwamba imewin, kwa sababu hapa tuhitaji kutafuta point tatu wala tuhitaji kuangalia magoli mangapi tunapata. Tulichokuwa tunahitaji kubwa qualify kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa hiyo ushindi huu kwako umeridhishwa?
Ya, sana tena kwa 100%, na ndio maana nikachukua nafasi ya kuwapongeza technical bench na nikawapongeza wachezaji wa Simba. Unajua watu wengi wanajua labda haya mashindano tunatafuta point au tunatafuta magoli. Haya mashindano ni mtoano. Maana yake unapokuja kuweka kwamba game approach kwenye mtoano haiwezi kalingana katika game approach ambayo unatafuta point. Point inaendana na vitu viwili. Maana yake inaendana na point zenyewe, inaendana na nini? Na magoli. Ukipata magoli yatakusaidia, ukipata point itakusaidia. Hapa katika haya mashindano ili uqualify lazima upate goli hata moja. Ukishinda magoli 10 hayakusaidii. Ukishinda goli moja linakusaidia. Sio, umeelewa maana yake? Maana yake, na ndio maana tumekuja kutumia technical bench, Juma Ramadhani Mgunda pamoja na wenzie waliamini kwamba tunahitaji qualify, tumequalify kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Kumekuwa na mgawanyo mawiki kadhaa yaliyopita, kocha Robertinho baada ya kukabidhiwa timu kumtoa Chama, mashabiki wa Simba wameongea sana, na leo kuna kitu kimeonekana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sakho kutolewa naye kama vile amekataa kupewa maji, amekataa bipsi. Hii inatoa tafsiri gani? Labda hakupenda kutolewa?
Kwanza ni msifie mchezaji. Unajua siku zote kwenye mpira ukimwona mchezaji kwamba ametolewa, kwamba amechukia, si kana kwamba labda ana nidhamu mbovu. Anaonyesha namna ambavyo ndani ya msukumo wake bado alikuwa anaamini kwamba anaweza kwamba kwenda kusaidia nini? Kusaidia timu. Kwa hiyo kwamba kitendo ambacho alichokifanya unaweza ukatafsiri kwa haraka kwamba ni ukosefu wa nidhamu, lakini ukiingia deep bado anaonyesha na nia na moyo wa kuipambania nini? Kuipambania timu. Umezungumzia swala la mwalimu, umeona namna ambavyo alivyomtoa Chama na game approach leo ilikuwaje? Kwanza lazima niseme kwamba game approach hazifanani. Unapokwenda kucheza na Dodoma Jiji tofauti unavyokwenda kucheza na Coastal Union. Unapokwenda kucheza Coastal Union tofauti unavyokwenda kucheza labda tuseme na Namungo. Kwa hiyo game approach mwalimu anaitengeneza kutokana na timu ambayo inakuja mbele ya kwake, kwamba leo nataka kucheza indirect football, leo nataka kucheza mfumo gani. Kwa hiyo kwamba unapozungumzia kwamba mwalimu siku ile alimtoa Chama, inategemea namna ambavyo mwalimu mipango yake alivyomwelekeza Chama, je, alitekeleza kwa asilimia ngapi? Siku zote mwalimu mzuri ni yule ambaye alipompa mchezaji nafasi na kumpa yale maagizo ambayo kwenda kuyatenda kwenye pitch, mchezaji kwamba hakwenda kuyatenda vizuri kwenye pitch. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anafanya maamuzi ya kumtoa ili kuweza kumuingiza mwingine, anaweza akafiti katika game plan yake ambayo mwalimu alifanyaje, aliyeplan.
Hayawi hayawi sasa yametimia. Kesho tarehe 29 Januari, siku ya uchaguzi. Umejipangaje leo?
Tumejipanga vizuri wana Simba, tumepanga vizuri kwa sababu kesho tunakwenda kutimiza haki yetu ya kikatiba kimsingi kama mwanachama wa klabu Simba. Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama hali ya kuwa tukiwa na afya njema ili kuhakikisha kwenda kutekeleza haki yetu ya kikatiba kimsingi. Kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze sana wagombea Wamemwaga sera zao, wamekuwa waungwana sana, hawakukashifiana. Hii kuonyesha namna ambavyo wagombea wako katika misingi ya kwenda kuijenga Simba Sports Club. Na nichukue nafasi hii niwaambie wana Simba, tunapokwenda katika uchaguzi, maana yake kwamba lazima makundi yawepo. Huyu atampenda huyu, huyu atamkubali huyu, huyu atamkataa huyu. Lakini lengo, nia, mazumuni wote kumpata kiongozi ambaye atakwenda kuiongoza Simba Sports. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kwamba niwaombe wana Simba. Ni siku nzuri sana kwetu, pia inawezekana kuwa siku mbaya sana kwetu, kwa sababu kesho tunaweza kwenda kuijenga Simba na kesho tunaweza kwenda kuibomoa Simba Sports. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana wana Simba, maamuzi ya busara, maamuzi ya makini kabisa yanahitajika, kwa sababu tunakwenda kuchagua viongozi ambao watakuja kuongoza Simba takriban miaka minne. Miaka minne sio midogo na wala miaka minne sio mingi, lakini kwenye mauzi miaka minne ni mingi na kwenye furaha miaka minne ni midogo. Kwa hiyo nawaomba sana wana Simba watumie busara, watumie hekima. Wamesikiliza sana wagombea katika mitaani kwetu, wametembea sana na wagombea, wende wakafanye maamuzi ambayo yatakayoweka kuipeleka Simba katika standard yake, watakayetoa Simba katika 12 bora katika kwa ubora barani Afrika, watakayepeleka katika nafasi ya 5 au nafasi ya 3. Tumetengeza standard Simba, hatuhitaji kurudi nyuma, tunahitaji kwenda kuchukua viongozi ambao watakayetoa hapa Simba ilipo kufika kule ambako Simba inapotaka kuelekea. Tumekuwa bora kiafrika, tumekuwa bora kidunia, tunahitaji kuona standard hii inaendelea. Kwa hiyo wana Simba wasipotumia busara, tunaweza kutoka wa 12 tukarudi wa 50 tulikotoka, na tunaweza kutoka wa 12 tukaenda kwa watano. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Simba kwa namna ambavyo wanavyoonyesha mmoja wao, kwa namna ambavyo wanavyoshirikiana nao. Pia niseme kesho kiongozi atakayeshinda ndio kiongozi wa Simba. Kesho kiongozi atakayeshinda ndio kiongozi wa Simba. Nichukue rai hii kabla uchaguzi haujafanyika. Najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu haiwezekani Simba wote wakafa. Tutakufa wachache kina Kisugu, inawezekana wengine kesho wakabakia kwenda kupiga nini? Kupiga kura. Kwa hiyo kwamba niwaambie, kiongozi ambaye atakayechaguliwa lazima ajue kwamba katika watu ambao waliokuwa wanampinga basi haina sababu ya kutengeneza ufa ili kuona kwamba Simba inakwenda kufanyaje? Kugawanyika. Simba ni moja na itaendelea kuwa moja kama slogan yetu tunavyosema, Simba nguvu moja.
Mgombea gani labda sera zake ziliweza kukushawishi na mpaka kesho ukaamua kumpigia kura? Ni kiongozi gani ambaye kwenye kampeni sera zake zilizokukosha na mpaka kesho wewe kufikia hatua ya kumpa kura yako?
Kwanza lazima niseme kwa sababu kimsingi kama mwanachama wa Simba nina haki ya kwenda kupiga kura kikatiba na kampeni zimeisha, lakini kwamba ninachoweza kuzungumza kwamba si kwamba niko kwenye kampeni, hapana, niko kwenye uasilia. Katika upande wa wajumbe kazi nimemaliza. Kesho nakwenda na Engineer Elson Edward Mwerazi.
Kwa nini Mwelazi?
Huyo ni mjumbe. Ni mjumbe ambaye kikweli nimesikiliza sera zake kwa muda mrefu. Kuna mikutano mingi alikuwa anaifanya, mimi nimesikiliza kwamba sera zake binafsi lazima niseme bila kuzidadavua sera zake ambazo alizozungumza yeye mwenyewe, binafsi lazima niseme kwamba nimekubaliana nazo.
Hii inatoa taswira ipi? Maana asilimia kubwa ya watu niliona hapa uwanjani wamevaa nguo ambazo zimegeuzwa. Ni mtu wa nne wewe na kuona wewe. Hii inatoa taswira ipi?
Kubwa kwamba Simba tuna utaratibu wetu, na hizi fulana, sababu ya kugeuza hizi fulana zina picha ya mgombea, na utaratibu wana Simba, kwa sababu tunajua kanuni za uchaguzi. Wana Simba tunajua taratibu za uchaguzi, tunajua kwamba lini uchaguzi, lini kampeni zinakwisha. Kwa hiyo leo limegota saa 12 kamili, kampeni binafsi zilikuwa zimefanyaje? Zimefungwa. Kwa hiyo hizi fulana ambazo zinaelekea kuonyesha kwamba zina picha ya mgombea, na ndio maana tukafika mahara tukasema tugeuze fulana ili tusionekane bado tunaendelea kufanya kampeni.
Leo tumemwona Cesar Lobi Manzoki kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii kwako umepokea vipi labda?
Swala la Manzoki no doubt. Sina cha kuzungumza. Manzoki ni mwanadamu, ana haki ya kutembea katika eneo lolote lile ambayo yeye atakapojisikia. Kwa hiyo ukiniambia kumuona Manzoki unazungumzaje, naweza kusema no doubt.
Tumesikia neno pale la afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu Msimbazi Ahmed Ali akisema kwamba Manzoki ni mnyama. Hii kauli kidogo imeleta sintofahamu kwa watu ambao walikuwa nje ya uwanja Benjamin William Mkapa.
Kama unavyozungumzia Ahmed Ally, kwanza unavyozungumzia siku hizi lazima useme ni captain wa wasemaji Tanzania nzima wa virabu. Captain wa wasemaji wa virabu Tanzania mzima Ahmed Ally. Akisema yeye mimi niseme nini? Akizungumza yeye mimi nizungumze nini? Na ndio maana kwa sababu najua Ahmed Ally captain wa wasemaji Tanzania mzima amesema, mimi nikasema no doubt.
No doubt.
Yeah, no doubt.
Bila lakini wana Simba kama furaha hivi, sio ile ambayo tumewazoea.
Furaha ipo, unajua unapocheza na mwanao, unajua Coast ndugu zetu na hata mpira wao unauona unafanania na kwetu. Ndio maana unaona hata mechi imeisha ile wako na furahi tu kwa sababu tumewaheshimu na hatujataka kuwadhoofisha. Ndio maana ukaona hata ball ukaona watu wanacheza tu kujifurahisha kana kwamba mazoezi. Kwa hiyo muhimu tupate pointi 3. Kwa hiyo tumepata pointi 3 kwenda hatua nyingine. Unajua utakapogongwa hapa unaondoka. Sasa tushamgonga anaondoka, lakini sisi tunaendelea. Kwa hiyo kutaka migoli mingi kwenye hii nadhani haina faida. Kwa hiyo lile lile moja linatosha.
Ushindi ambao umeupata leo unawavusha kwenye hatua ya mbele zaidi. Simba unaiona wapi kwenye michuano hii?
Kwenye hii ndo tumeanza. Tumeanza kama ninavyokuambia, leo tulikuja tu kufanya burudani, lakini tunapokwenda tutamkamata mwingine, basi kipigo chake kitakuwa kikubwa kama yaliyomkuta Tanzania Prison. Basi uko mbele atakayekuja na kujifanya mjanja anakaza, basi kipigo kile kitamwangukia. Kwa hiyo Simba unavyoiona ndo tupo sasa hivi. Unajua kuna igizo la wachezaji wapya, basi lazima nao waingie wachezecheze, ilhali waingie kwenye mfumo wa mwalimu.
Pape Ousmane Sakho anafanyiwa mabadiliko, anaingia Kibu. Sakho anakasirika, anachukia kabisa, hata maji amekataa kuchukua.
Unajua mchezaji akishatoka jasho, yani akishatoka jasho basi lolote linakuwa alitamani kwenye ile mazoezi aendelee, lakini kwa nini aendelee? Kocha kakaa kamwangalia, sio kumtoa kwamba alikuwa dhaifu, hapana. Anaweza kusema wewe ushafanya mazoezi, labda jana alitrain sana vizuri, akamtoa akaingia mwingine nayo akafanya. Unajua kuna watu sasa hivi uwape nafasi kwenye mechi hizi ili kama walikuwa na makosa basi waweze kugeni yale makosa yao yaishe, wayaache yale makosa yao ili wafanye vizuri. Kwa hiyo kuingia kwa Kibu akatolewa Sakho, Sakho sio kwamba alionekana dhaifu, hapana. Alifanya vitu vizuri, hata lile goli umeona limetoka kwake. Balalo lifanya ikaja kuanguka kwa huyu rais wa Urusi, na rais wa Urusi kama unavyojua roho yake sio nzuri sana, akafanya anayoyafanya. Kwa hiyo ina maana sio kwamba amemtoa kwa ajili ya alikuwa anacheza vibaya au nini. Kwa hiyo yoyote anaweza kutoka. Kwa hiyo umeona hata nani Ahmed Sewado, nani Sewadogo ametoka, ameingia Muzamiru, lakini alivyoingia Muzamiru na yeye umeona balaa lake. Kwa hiyo ina maana sasa hivi watu wanatakiwa wawe wanapishana kwenye mechi hizi, ila hali mwalimu ajue nani na nani naweza kuanza nayo, kwa sababu silaha kubwa ni kwenye kimataifa. Sasa ukiwa hujui kikosi chako kwenye kimataifa basi utachanganyikiwa. Kwa hiyo unaona amemuingiza Kibu, labda anajua anaweza kubadilika Kibu na akawa makubwa kwenye kimataifa akafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo lazima umweke asopata nafasi, lakini unaamua ana kila kitu, awe na nguvu, awe anajua kupiga chenga, mbio anazo, ili mradi ujue anakupa. Akija kuingia kwenye mfumo wako na akawa anafanya mazuri, basi anaweza kutusaidia kwenye kimataifa.
Okay, Mzalamu, leo tumemwona mchezaji ambaye alihusishwa sana kujiunga na Simba Sports, Manzoki akiwa jukwani. Watu wakauliza inakuwaje hii Manzoki anakuja, dirisha dogo la usajili limefungwa. Kuna kitu gani ambacho kimemleta Manzoki katika dimba la Mkapa leo?
Kama unavyojua Manzoki mwenyewe anapenda Simba. Na hapendi, kama angekuwa pendi Simba basi alikuwa aende upande wa pili tokea kule ambapo ilianza kwenye figisu figisu, kwa sababu alionyesha nia, lakini yeye mwenyewe akasema hapana, mimi nikienda huko kwenye chuo cha soka, kwa sababu hawa wachezaji wewe usidhanie wote wanakuwa wajinga tu, hawajui. Wakikaa wanajua pale nikienda nicheze wapi naweza kuwa na maendeleo. Wanajua kabisa Simba chuo cha soka, ukienda pale unaongezeka kiwango, lakini ukienda pale ukichemsha pale, ukija huku kwingine kiwango kinakuwa duni. Leo unamuona Bernard Morrison, unakaa sio Bernard Morrison yule aliocheza Simba ambaye ukimweka anakufanyia jambo kubwa. Sasa hivi amekuwa kama kikaragosi tu kule, kilaniu hivyo, lakini unaona kabisa. Kwa hiyo Manzoki anajua akija hapa ataondoka mbele, na Simba wanaiana. Ukija ukicheza vizuri watu wamekutaka unaondoka. Aliondoka Miquissone, aliondoka Chama, kwani unadhania Simba walikuwa hawataki kuendelea mbele? Lakini ndio wameshakuja watu na zie, hatuna roho mbaya, mchezaji onyesha kiwango chako utaenda. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo yule amekuja tu, lakini anajua kwake ni hapa, na inshallah tuombe muda uongezeke, basi atakuwa hapa hapa.
Wapo ambao wanazungumza baada ya kuja kwake, napitia huko kwenye baadhi ya wachambuzi wanakuambia kama hii ni janja janja kuelekea uchaguzi ambao masaa machache yamebakia kuhakikisha amepata viongozi wapya katika klabu yenu.
Sasa kila mwana Simba anajua dirisha limefungwa, Sasa kama anakuja yule kusema nani, kama wapo waliofanya hivyo wanajipiga wenyewe, na mjipiga mwenyewe siku zote hali. Tunajua kabisa kama ulishindwa mwanzo ulete sasa hivi haiwezekani. Sasa hivi wana Simba wamejipanga, hawataki kurushiwa paka wa uso. Kwa hiyo kila mwana Simba anajua nini afanye hapo kesho.
Na basi likaonekana leo pia siku moja kabla ya uchaguzi.
Hicho ndo wanachokosea baadhi ya wanasimba, hawataki kujua. Baadhi ya wanasimba wanaongopewa alafu wanakubali. Hicho ndo hakifai. Lile basi lilikuwa Africalia, walolizungumzia ni lingine. Kwa hiyo lingeonekana lile lingine sawa, lingine wanalolizungumzia, yani sifa ya basi linalozungumziwa sio hili. Hili lilikuwa bovu, liko kule. Sasa lishapona limerudi mahala pake, lakini linalozungumziwa lingine lilotolewa na TBL, umeona lile ndo linazungumziwa. Kwa hiyo ili basi wala lisiingie kwenye kampeni.
Unakwambia eti siku moja kabla ya uchaguzi basi limeonekana na Manzoki kaonekana.
Hapana, hapana, tusiingie huko. Hamna mwana Simba asoelewa. Wote tunaelewa inshallah kesho Mungu akijalia tutakuwa pale uwanjani. Kwa hiyo mwenye panga lake, mwenye kisu chake, mwenye msumeno, mwenye kiwembe, mwingine atachukua hata chupa. Tutaenda kuchinja pale.
Pia sera za wagombea ambao wamenadi sera zao, kwa upande wako ni nani ambaye umeelewa sera zake na kusema huyu kura yangu labda naweza kwenda kumwachia yeye?
Kiukweli kampeni ishaisha muda wake. Kwa hiyo haitakiwi kusema kampeni. Ina maana kampeni tulishafanya, mngeniambia juzi au jana ningekwambieni. Lakini muda ushakwisha. Leo ilikuwa mwisho saa 12 tumemaliza. Kwa hiyo basi muombe tu kitakachotokea kesho ndio hicho hicho. Kesho pale kila mtu anaenda kumchinja wake.
Endelea Mwangi. Ya basi natosha.
Inatosha, asante.